Naam, bila shaka. Lakini tuende katika makala yetu ya leo ambapo takriban Wakenya 8,000 wanafanya kazi nchini Somaliland, taifa ambalo licha ya kuwa na serikali huru tangu mwaka 1991 bado halijatambuliwa na mataifa mengi kimataifa.
Amani na utulivu nchini humo umewavutia Wakenya kutafuta kazi za ujenzi, ualimu na pia kwenye mikahawa.
Na Evans Asiba alikutana na baadhi ya Wakenya wanaojitafutia riziki katika jiji kuu la Hargeisa nchini humo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni safari ya kilomita 1085.93 hewani kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hadi Somaliland. Katika uwanja wa Hargeisa, miale ya jua inatualika nchini humo kuashiria tumewasili katika nchi iliyo na kijasho cha jangwani. Mjini Hargeisa tunapatana na George Wafula kutoka Kenya. George ambaye anafanya kazi ya ujenzi wa nyumba amekuwa akiishi hapa kwa miaka 5 sasa. Zaidi ya Wakenya 4,000 wanafanya kazi katika sekta ya ujenzi nchini humu.
Ya mara ya kwanza nilipoambiwa nikuja Somaliland, alikuwa ni rafiki yangu huyu niko naye hapa Francis. Alinipigia simu akaniambia kazi iko Somalia. Sasa mimi nikajua tu ni kule Somalia wanapigana kule Mogadishu. Lakini nilipotoka nikapanda ndege nikafika hapa, nikapata it's a different country, different history vile watu tunajua. Nikapata Somaliland is a very peaceful country, a good working atmosphere.
Msioka Mtambuki kutoka Mwingi, kaunti ya Kitui, pia ni mjenzi na amekuwa hapa kwa miaka 4 sasa.
Somaliland is a peaceful country. Tangu tukuja hapa hiyo miaka hatujaisikia bunduki, aidha mtu amepigwa risasi ama grenade nini, hatujaisikia kitu kama hiyo.
Tuko na association ya Kenyans especially wale wako kwa mjengo in building sections. Tuko na association yetu. So mtu akipatikana na shida kama matanga ama mtu ako na emergency, huwa tunasaidiana kupitia kwa ile association tuko nayo, kupitia kwa WhatsApp kuna groups tumetengeneza ya Wakenya hapa.
Kilomita chache kutoka eneo hili linalojulikana kama X Control tunampata Salim. Ni mpishi na amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 10.
Kia nikuja hapa kumekuwa hali shwari kabisa. Ya sijasikia milipuko wala milio ya risasi.
Tunakutana pia na wenzake wawili ambao ni walimu.
At the time I shared the information of coming to work in Somaliland, Hargeisa, with my mom, she was scared. Of course, she was very, very scared until I had to narrate to her how it is. I had to Google. There's somebody who connected me and told me how to search for the name and Google and see how the country is. It's actually a country on its own, not recognized internationally, but it's a nice place.
In terms of security, it's a peacefully place. You can walk whatever time you want. More especially in Ramadan, people here, daytime they be sleeping, and then at that, starting from 4, that is the time they will start working until morning.
Is a stable nation. We have over 8,000 Kenyans working in Somaliland. From construction, we have engineers who are architectural, who design real estate in Somaliland. The whole of education system in Somaliland, from the curriculum development to the teaching are run and to the proprietor of schools are mainly run by Kenyans. So anybody who is in Nairobi or is in Migori should feel home that Somaliland has all the traditional values of a Kenyan governance system.
Kwa Wakenya wengi ambao hawajapata nafasi ya kusafiri hadi taifa la Somaliland, wanaposikia neno Somaliland hulihusisha na matukio ya ukosefu wa usalama, Wakenya wanaoishi hapa wakituchorea picha tofauti. Nikiripotia runinga Citizen kutoka taifa la Somaliland, Hargeisa, mie ni Evans Asiba.